Hatimaye Mchungaji Peter Msigwa aomba kura kwa wajumbe wa CCM. Aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mchungaji Peter Simon Msigwa ameomba kura za maoni kutoka kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM ili kupata ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mchungaji Peter Msigwa ambaye kwa sasa ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi CCM amesema licha ya kuwa upande wa upinzani kwa muda mrefu amefanikiwa kufanya mambo mengi, miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi wa Iringa mjini. Hata hivyo, amekiri kuwa aliwahi kukutana na changamoto nyingi kutokana na mazingira ya kisiasa wakati akiwa huko. Japo nilikuwa kama mtoto wa kambo, niliwatumikia kwa moyo wangu mmoja na kuwatetea na kuwaletea maendeleo nikiwa upande wa upinzani. Nilipambana kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Sasa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, naamini nitafanya zaidi kwa kushirikiana moja kwa moja na serikali, amesema Peter Msigwa mbele ya wajumbe. Mbali na Msigwa, wagombea wengine wanaowania tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Iringa mjini ni Fadhili Ngajilo, Wakili Moses Ambokile, Islamu Uweli, Nguvu Chengula. Wagombea wote wanaendelea kujinadi mbele ya wajumbe wa kata mbalimbali ndani ya jimbo hilo, wakieleza dira, dhamira na mikakati yao ya kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi wa Iringa mjini endapo watapewa nafasi hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa kutoka Iringa. Hatimaye aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mchungaji Peter Simon Msigwa ameomba kura za maoni kutoka kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM ili kupata ridhaa kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mai January Makamba atoa kauli. Mbunge wa Bumbuli aliyemaliza muda wake na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM NEC January Makamba amesema amekubaliana na uamuzi wa kamati kuu wa kuondoa jina lake la kugombea ubunge jimbo la Bumbuli. January Makamba ameyasema hayo jijini Dar es Salaam ikiwa ni siku moja toka kamati kuu itangaze majina ya wagombea wa nafasi ya ubunge kwenye majimbo mbalimbali Tanzania bara na visiwani. January Makamba ameendelea kusema kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi CCM dhana ya kukatwa haipo, ni aidha umependekezwa au umeteuliwa. Kukatwa maana yake kwamba kuna nafasi unastahili ya kwako, kwa hiyo umekatwa. January Makamba ameendelea kusema kuwa wakati unapoomba nafasi hizi wote mnakuwa mpo sawa au stahili, kwa hiyo hakuna idea ya kukatwa, kwa hiyo ni kupendekezwa au kuteuliwa. Sisi hatukuteuliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mbunge wa Bumbuli aliyemaliza muda wake na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM NEC January Makamba amesema amekubaliana na uamuzi wa kamati kuu ya kuondoa jina lake la kugombea ubunge katika jimbo la Bumbuli. Tundu Lissu arudishwa rumande hadi Agosti 13 mwaka 2025. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu akisindikizwa na polisi kurudishwa gerezani kusubiri tarehe 13 Agosti mwaka 2025 iliyopangwa baada ya kuahirishwa kwa kesi inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo imeahirishwa Julai 30 na hakimu mkazi mfawizi Franco Kiswaga, ambapo jopo la mawakili wa upande wa jamhuri ukiongozwa na Nasoro Katuga, ambapo Lissu amejitetea mwenyewe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu akisindikizwa na polisi kurudishwa gerezani kusubiri tarehe 13 Agosti mwaka 2025 iliyopangwa baada ya kuahirishwa kwa kesi inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.
Na hatimaye watu milioni 37.6 wajiandikisha kupiga kura mwaka 2025. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema wapiga kura milioni 37.6 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Idadi hii ni ongezeko la asilimia 26.55 kutoka wapiga kura milioni 29.7 waliokuwa wamejiandikisha katika daftari la mwaka 2020. Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Rufani Jacob Mwambegele amesema hayo leo Julai 26 mwaka 2025 katika hafla ya uzinduzi wa ratiba uchaguzi huo jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema wapiga kura milioni 37.6 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Hatimaye Jakaya Kikwete atoa kauli Ridhiwani kupita bila kupingwa ni kawaida. Rais mstaafu wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa kupita bila kupingwa kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete si jambo la ajabu, imekuwa kawaida kutokana na wilaya ya Bagamoyo kuwa na wingi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Jakaya Mrisho Kikwete ameyasema hayo akizungumza wakati wa uzinduzi viwanda Kwala Kibaha mkoani Pwani, ambapo mgeni rasmi amekuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha, ameongeza kusema kuwa hata katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na 2015 pia Ridhiwani Kikwete alipita bila kupingwa akiwa ni mgombea pekee ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa kutoka huko Kibaha. Hatimaye Rais mstaafu wa awamu ya nne Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa kupita bila kupingwa kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete si jambo la ajabu, imekuwa kawaida kutokana na wilaya ya Bagamoyo wana wingi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mama Salma Kikwete mgombea pekee Mchinga. Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua mgombea mmoja kugombea ubunge jimbo la Mchinga mkoani Lindi ambaye ni Mama Salma Kikwete. Katibu itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla ametangaza jina hilo, ambapo amesema Mama Salma Kikwete ndiye mgombea pekee aliyechukua fomu katika jimbo la Mchinga. Ni taarifa kutoka huko Lindi. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua mgombea mmoja kugombea ubunge jimbo la Mchinga mkoani Lindi ambaye ni Mama Salma Kikwete. Katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla ametangaza jina hilo, ambapo amesema Mama Salma Kikwete ndiye mgombea pekee aliyechukua fomu katika jimbo la Mchinga. Na hatimaye Chadema yalaani Tundu Lissu kusukumwa mahakamani. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelaani kwa hasira na huzuni mkubwa kitendo cha kinyama na kisicho cha kibinadamu kilichoelekezwa na askari magereza ambaye amemshambulia kwa kumsukuma kwa nguvu na kumwangusha mwenyekiti wa chama hicho taifa Tundu Antipas Lissu wakati akitoka katika viunga vya mahakama ya Kisutu. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Brenda Rupia imesema tukio hili limetokea baada ya kuahirishwa kwa kesi ya uhaini kwa mara nyingine tena ambayo sasa imepangwa kutajwa tena Agosti 13 mwaka 2025. Hii sio tukio la kawaida, ni tukio la kikatili, la kushtua na linalodhalilisha utu wa binadamu. Hii hatari zaidi kwa kuwa limefanywa na mtu ambaye kisheria anapaswa kuwa mlinzi wa sheria, haki, ulinzi na usalama wa raia, wakiwemo wale wanaokabiliwa na kesi mahakamani ambao bado wanastahili kuonekana kuwa hawana hatia hadi itakapothibitishwa vinginevyo na vyombo vya sheria. Ni muhimu kuwakumbusha Watanzania wote kwamba mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu bado anaendelea kuishi na ulemavu wa kudumu kutokana na kupigwa risasi 16 katika jaribio la mauaji la Septemba 7 mwaka 2017.
Kwa msingi wa aina yoyote ya ukatili dhidi yake si tu kwamba ni kinyume cha sheria, bali pia ni tishio la moja kwa moja la maisha yake. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inatoa wito mzito kwa mahakama ya Tanzania kama muhimili huru utoaji haki kuhakikisha kuwa tukio hili linachunguzwa kwa kina na hatua za haraka za uwazi zitachukuliwa dhidi waliohusika bila kujali wadhifa wao. Tukio la kikatili ndani ya maeneo ya mahakama linaathiri taswira ya mahakama kama kimbilio la haki na linatishia uaminifu wa wananchi kwa mfumo wa utoaji haki hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelaani kwa hasira na huzuni mkubwa kitendo cha kinyama na kisicho cha kibinadamu kilichoelekezwa na askari wa magereza ambaye walimshambulia na kumsukuma kwa nguvu na kumwangusha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu wakati akitoka katika viungo vya mahakama ya Kisutu. Na hatimaye watu milioni 37.6 wajiandikisha kupiga kura mwaka 2025. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema wapiga kura milioni 37.6 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Idadi hii ni ongezeko la asilimia 26.55 kutoka wapiga kura milioni 29.7 waliokuwa wamejiandikisha katika daftari la mwaka 2020. Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Rufani Jacob Mwambegele amesema hayo leo Julai 26 mwaka 2025 katika hafla ya uzinduzi wa ratiba uchaguzi huo jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema wapiga kura milioni 37.6 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka 2025.